Ni mwezi Oktoba, mwezi mpya, bado mbichi kabisa na imesalia miezi miwili tu kumaliza mwaka wa 2023, lakini nipo hapa kucount baadhi ya vitu ambavyo vimeweza kutokea kwenye music industry kwa nchini Tanzania, Kenya pamoja na Nigeria kwa kazi za kimuziki ambazo kuanzia mwezi Januari kwa mwaka huu mpaka mwezi wa Oktoba zilitoka. Ni kazi nzuri, wasanii walijitahidi kwa kiasi chake kwa kuamini kwa kazi hizo zikitoka basi rotation yake itakuwa ni kubwa upande wa streams, views, lakini pia airplay kwenye radio, kwenye clubs, kwenye TV, mitaani na kadhalika. Imekuwa ni tofauti licha ya ukubwa wa kazi hizo, ukubwa wa wasanii, ukubwa wa production, kazi hizo hazijawa na mileage kubwa kama vile ambavyo kila mmoja alikuwa akitegemea. So nipo hapa kama shabiki wa muziki, lakini pia kwa research ambayo nimeifanya, ninazo tracks 9 ambazo kwangu ninaona ni nyimbo kali sana, lakini hazijawa na mileage kubwa ama hazijawa hit. So zote watu tunafahamu kuwa msanii anapotoa kazi basi na kuwafikishia bidhaa mashabiki zake, sio hivyo tu kutoa hit ambayo inaweza kumuongezea kitu, shows na vitu vingine ambavyo vinatengeneza pesa, inamtengenezea sustainment, lakini pia kuonesha kwamba bado ana uwezo mkubwa sana upande wa muziki. So mwezi Mei tarehe 14 msanii Harmonize alituachia single inaitwa Zanzibar, ushirikiano kati yake na msanii Bruce Melodie. Ilikuwa ni moja collaboration heavy kabisa, ushirikiano wa mataifa mawili, wasanii wakubwa, A-list artists kwa hapa Afrika Mashariki. Lakini ukiachana hayo yote, hii ilikuwa ni hit production ikifanywa na Element, maadhi ya muziki, sound, video, lakini pia title. Ilikuwa ni kazi ambayo naamini kabisa kutokea kwenye library ya kimuziki ya msanii Harmonize aliamini ya kuwa baada ya Single Again kuwa na domination kubwa kwa muda mrefu, basi Zanzibar ilikuwa inaenda kubadilisha upepo na watu pia kuweza kumzingatia huko tena, kudhihirisha wazi kuwa anaweza kubadilika kwenye maadhi mbalimbali ya kimuziki, lakini ikawa ni tofauti kazie. Naweza nikasema ni wimbo ambao ni bora, ni mzuri, lakini haikuwa hit, yani kazi ambayo iliendelea tu kutuaminisha kuwa Harmonize ni msanii ambaye ana uwezo mkubwa sana upande wa muziki, anaweza kufanya chochote na anaweza kushirikiana na msanii yote ambaye anaamini ya kuwa wanaweza kuwa na chemistry ya kuandaa kitu na watu kukipokea, lakini maybe timing ama Single Again ilikuwa bado inazingatiwa au upepo wa kazi husika haukuwa kwa wakati ule. And ni miongoni mwa kazi ambazo naweza nikasema kwa shabiki yote wa muziki ambaye anaujua muziki utaamini ambacho nakwambia kuwa hii ilikuwa ni kazi ambayo ilipaswa kuwa hit, lakini ipo hapa kama kazi ambayo ni bora kwa mwaka wa 2023. Na kama ujuavyo, huyu jamaa amekuwa akiachia kazi ambazo ni nyingi sana ndani ya muda mchache, anaweza kaachia kazi zaidi ya moja, lakini ni kazi ambayo alipa gap kidogo, alikuja na audio na kisha video, lakini mapokezi hayakuwa makubwa sana, kwani hata upande wa streams, maybe hata views upande wa YouTube ingekuwa na utazamaji zaidi ya milioni 5 na kuendelea kidogo ingekuwa ni afadhali, lakini hata milioni 3.5 upande wa watazamaji tu unaweza kuona kabisa haijafikia huko, na inaonyesha wazi kuwa ni kazi ambayo mapokezi yake hayakuwa makubwa, licha kuwa kubwa kazi si upande tu wa watazamaji YouTube. So ukiachana na Harmonize, pia Rayvanny msanii kutokea Mbeya, lakini naweza nikasema kuwa Arusha panaweza pakawa ni nyumbani, kwani miaka takriban 5 iliyopita Chindoman alimweka kwenye chorus ya single itwayo Mama Lao, chorus ambayo ama ushirikiano ambao hakuna mtu yote ambaye aliwahi kutegemea kuwa siku moja Rayvanny kwenye status yake record label kubwa aliweza kukubali kirahisi tu Chindoman, msanii ambaye ni mgumu sana, muziki ambao si kila mmoja huwa anauelewa, hasa upande wa mashabiki wa kike na wa kiume. Moja kwa moja ana mashabiki zake, and Rayvanny kutengeneza chorus ambayo ilifanya kazi kuwa hit na kukubalika na kila mtu ambaye anaupenda muziki, hasa ambao alikuwa mfuatilia Chindoman kuweza kumkubali zaidi kupitia Mama Lao. So baada ya miaka 5, mwaka 2023, Fido Vato amemchukua Rayvanny, Fido Vato kutokea Arusha, na kumweka kwenye chorus ya single aitwayo Chuga. Ni kazi kali sana, that's why nimeweza kujumuisha kwenye kazi ambazo kwa mwaka 2023 ni heavy, lakini haijazingatiwa kwa kiasi chake. Chemistry ilikuwa ni naweza nikasema ni heavy, ni collaboration ambayo imekuja katika muda ambao hakuna mtu yote alikuwa akitegemea kuwa Rayvanny anaweza kushirikiana na Chindoman ambaye aamini Fido Vato ambaye ana umaarufu mkubwa zaidi kaskazini na sio Tanzania kwa ukubwa vile ambavyo msanii wote wa muziki anafahamika. Unafahamu huyu jamaa ana umaarufu mkubwa sana Arusha, yani huko ndiko nyumbani, ameweka makazi kwa muda mrefu, ana heshima yake, ana jina lake, and Rayvanny akamfuata huko huko.
akashirikiana naye kimuziki na akakubali kushirikishwa, akahusu upande wa chorus na verse kali, akaimiliki kazi hiyo kwa asilimia kubwa, na Fidovato akapiga verse moja kali na kazi ikawa ni heavy. Lakini pia Fidovato kubadilika kwa kiasi kikubwa sana, ni achana ule ugumu ambao tumekwisha kumzoea kwenye kazi nyingi za kimuziki ambazo amekuwa akizifanya. So ni chemistry ambayo imetokea katika wakati ambao ni sahihi, lakini ni hit ambayo haijafanikiwa kuwa hit kwa kiasi kikubwa. Na ukitazama hata baada ya kutoka kwake Rayvanny kuifanyia promotion ya kutosha, Fidovato pia kuifanyia promotion ya kutosha, and maybe naamini ya kuwa waliamini kitu ambacho wanakitoa kinaweza kusambaa chenyewe bila kupata push ya wasanii husika, maybe challenges, mashabiki show love kwenye clubs kuweza kuhit, watu wa Arusha makaskazini kwa ujumla kuweza kuipa push pakubwa, kutokana kuwa ni anthem ambayo ina utambulisho wa kule ambako watu wanahusu moja kwa moja, watu wa Chuga, kuanzia mavazi, tamaduni, ubabe na jinsi ambavyo anajikubali, lakini haikuwa hivyo. Lakini tu ufahamu ni miongoni mwa kazi ambazo kwa mwaka huu ni bora, ni kali na ni hit, lakini haijapewa tu nafasi ya kuwa hit, na ina muda mchache tangu kutoka kwake, lakini wewe mwenyewe ukisikia sehemu yote ambayo upo lazima utakubaliana na mimi. Julai mpaka Agosti kwa mwaka huu ilikuwa ni trend kati ya Chino Kid pamoja na Fid Q, na hii ni kutokana kwa watu wengi sana walitamani kuona collaboration, lakini kumuona Fid Q ambaye ni rapper ama MC kwa muda mrefu ambaye ni mgumu kuona akibadilika na kufanya trend ya muziki wa mapiano itakuwaje, akaamua kuwadhihirishia watu kuwa na uwezo wa kufanya hivyo. Chemistry ikatengenezwa, akaingia studio Chino Kid pamoja na Fid Q. Kazi ya kwanza Kibabe, single ya Chino akiwa na Fid Q, lakini kazi ya pili baada ya mwezi mmoja Fid Q akamweka Chino kwenye single itwayo Mbinguni. Kazi zote hizi mbili ni baadhi ya amapiano. Reaction ilikuwa ni kubwa, lakini watu wengi walitegemea kwamba kutokana na nguvu ya Chino kwenye muziki wa amapiano, nguvu ya Fid Q kwenye muziki wa hip hop, basi mabadiliko ya Fid Q kwenye muziki wa amapiano mapokezi ingekuwa ni makubwa, lakini haijua hivyo. Kazi hizi sawa zinaweza kuhit kwenye club, lakini kwa shabiki wote wa muziki anaweza kawa nazo kwenye playlist yake, lakini hazija na zile rotation za kutosha kama ambavyo asilimia kubwa wadau wa muziki, mashabiki wa muziki walitegemea. Kwa hivyo, na mimi nadhani Fid Q alipaswa kubadilika si tu kwa kufanya muziki wa mapiano, ni kurap kwenye amapiano, basi alipaswa kuimba kwenye amapiano kuendana na muziki vile ambavyo unapaswa kuwa, sio kufanya yani kurap ama kuonesha kwamba ni MC kwenye beats za mapiano. Lakini chemistry, kazi zote wamejitahidi kufanya vile ambavyo uwezo wao umetudhihirishia kwamba hiki ndicho ambacho watu wametupatia kwenye kazi mbili. So ni miongoni pia kazi ambazo ni bora, Kibabe pamoja na Mbinguni zilizotoka kwa mwaka wa 2023, lakini sio kwamba zimepata airplay ya kutosha kama vile ambavyo inapaswa. Marioo ni mkali sana kwenye kuimba. Marioo ni mkali sana akishirikishwa. Marioo ni mkali sana kwenye kazi zake za kimuziki. Marioo ni mkali sana kwenye kazi ama piano. Anaweza kubadilika sehemu yoyote na kutuonesha kwamba ukiachana ukali tu wa uandishi, basi kuwasilisha kitu kwa sauti yake, hasa upande wa kuimba ni heavy, na imekuwa hivyo kwa muda mrefu sasa. Kupitia The Kid You Know Deluxe Edition kwa mwaka huu 2023, kuna hiyo single inaitwa Tunamjua. Kazi ni maadhi ya muziki wa Singeli, kazi moja tamu sana, na huyu jamaa na kazi chache ambazo ameweza kushiriki za Singeli, na niliamini kabisa maybe kutokana na ukubwa wa Marioo kubadilika kwake kwa surprise mashabiki wa muziki, basi kwenye Deluxe Edition ya The Kid You Know Tunamjua Singeli single, basi ingekuwa na mapokezi makubwa sana, lakini hajua hivyo. Na kazi hizi ambazo nakutajia hapa, ukipata nafasi ya kuzisikiliza utaamini ya kuwa wasanii wetu wana uwezo mkubwa sana wa kutengeneza hits back to back, na Marioo yupo hapa ametudhihirishia hivyo, and maybe kutokana na kuwa ni msanii ambaye anaachia kazi nyingi sana, album ilitoka ikafuatia Deluxe, zikafuatia kazi ambazo ameshirikiana kina Chino, zikafuatia kazi ambazo ameshirikiana na wasanii mbalimbali. Kazi zake pia sometimes kazi kuwa nyingi sana ambazo unasikika wewe zinaweza kufanya kazi fulani zisizingatiwe ama zisiwe na nguvu kubwa sana, unless kwa mtu ambaye anapenda kuzisikiliza kazi zako zote kwa pamoja, so anapata nafasi kama hivyo. Lakini ufahamu tu kwa mwaka 2023 tunamjua Singeli single ya Marioo ni hit ambayo ilifichwa.
Ni muda mrefu sana Nikki wa Pili hajawa serious upande wa muziki kutokana na majukumu yake ya kisiasa kuhudumia watu upande wa maendeleo, na niliamini kabisa comeback yake kwenye collab ambayo amemshirikisha Chin Bees. Wawili hawa wamekuwa na ushirikiano positive sana upande wa muziki since way back, basi mapokezi yangekuwa makubwa kupitia single Blessing baada ya Sweet Mangi na Kiasara, lakini hajua hivyo. Kazi ni kali. Ukali wa Nikki wa Pili kwenye muziki uko pale pale. Ukali wa Chorus Killer Chin Bees kwenye kazi zote za kimuziki ulikuwa pale pale, lakini ni kazi ambayo imepita ndani ya muda mchache sana tangu kutoka kwake tu, haijazingatiwa pakubwa sana, na ni kazi ambayo pia alimshirikisha mtoto wake Zuri. So maybe ye mwenyewe Nikki wa Pili aliamini ya kwamba tension itakuwa ni kubwa sana, hajatoa kazi zake za kimuziki kama solo kwa muda mrefu, lakini kamshirikisha mtoto wake. Lakini pia chemistry kati yake na Chin Bees imekuwa ni tofauti. Nimekutajia kazi kwa sababu naamini kabisa kama ingepewa airplay ya kutosha, rotation kwenye mitaa na sehemu mbalimbali, basi Blessing ni miongoni mwa kazi kali, yani hit ambazo zilipaswa kuzingatiwa kwa mwaka 2023. So hiyo ni kwa upande wa Tanzania. Tukirejea kwa nchini Kenya, Nyanshiski kwa mwaka 2016 kuja huku ana heshima yake kwenye game la kimuziki kwa Afrika Mashariki, upande wa rap na upande wa uimbaji, yani upande wa secular music na hata upande wa gospel, na ametuonesha uwezo wake wa kuzungumzia upande wa muziki tu na sio katika taarifa zozote zingine. Huyu jamaa wafanye interviews akitoa ni kazi ambazo zinatembea pakubwa sana. So kwa mwaka huu alitoa kazi inaitwa Beautiful, kazi ambayo ina maadhi ya muziki kama Malaika, naweza nikasema rank zinakaa kwenye meza moja hizi kazi mbili. Utofauti ni kuwa licha ya ubora wake, ukali, ni kazi ambayo haijafanya pakubwa sana, yani penetration yake kuzingatiwa kwa hapa Afrika Mashariki kama kazi zingine ambazo Nyanshiski amezitoa na mwitikio wake kuwa mkubwa. So Beautiful kwa mwaka 2023 ni miongoni mwa kazi chache za wasanii kutokea nchini Kenya ambazo ukiisikiza mwenyewe, yani kama unatumia gari, kama umechia magetoni, uko na mrembo umemtumia kama dedication song, ni kazi ambayo anaweza akaiplay na ikawa ni favorite kwake kutokana na uandishi, beat ambavyo imesukwa, jinsi ambavyo msanii ameonyesha uwezo wake kuendana na kile ambacho amekitayarisha na uwasilishaji wake. Lakini ndio hivi tu, unaweza nikasema maybe ni upepo ama la, na ni muda mrefu sana tujapata hit ya Nyanshiski. Naamini pia mwenyewe alidhani ya kwamba kazi hii basi ingekuwa na mapokezi makubwa sana kama ambavyo zilifanya Malaika na hits zingine, lakini haijua hivyo and imenipa mamlaka kuweza kuizungumzia hapa. So it's your time pia, kama unataka kukubaliana na mimi basi uitafute kazi ya Beautiful ya Nyanshiski uweze kuelewa hiki ambacho nakisema hapa. Ilikuwa ni kwa mara nyingine pia kwa hapo hapo nchini Kenya, Khaligraph Jones kujiamini kufunga safari kutokea nchini Kenya kuja Tanzania kushirikiana na Harmonize kwenye single twayo Kwame. Ushirikiano ambao umekuja baada ya muda wa miaka kadhaa wawili hao kukutana kwenye Afro East album ya Harmonize na Harmonize kumshirikisha Khaligraph Jones kwenye single To Die. Na ukizingatia ukubwa wa Khaligraph Jones kwa Afrika Mashariki kama rapper, ukubwa wa Harmonize kama mwimbaji kwa Afrika Mashariki, basi hawezi kuwa na shaka hata kidogo kuwa ni chemistry ama ni wimbo ambao ulipaswa kuwa na marriage kubwa sana Kwame, collaboration ya rapper pamoja na singer, lakini kwa hivyo naweza nikasema hizi ni kazi ambazo zinamfanya tu msanii kusustain kwa muda fulani, yani kwamba mashabiki wanakusikia kwenye sikio la muziki, lakini sio kazi ambayo inatengeneza tension, na maybe kile ambacho walikitayarisha Harmonize na Khaligraph Jones kukiwasilisha kwa mashabiki hawakupaswa kukifanya hiko. Maybe kuna kitu kingine ambacho walipaswa kukifanya zaidi upande wa title, maadhi ya muziki, beat na kadhalika, lakini hii ni kazi ambayo sio kwamba imefanywa, ni kazi ambayo imetengenezwa. Anskana mahusu budget ni kubwa sana. Mtu kusafiri kutoka Kenya kuja Tanzania means alikuwa anaaminia kile ambacho amekuja kukifanya, na mapokezi sio makubwa kwa kiasi chake, kwani hii ni kazi ambayo haijafikisha hata zaidi ya watazamaji milioni 3 upande wa video, na hata audio yake haijawa na rotation kubwa kwa mwaka huu 2023, lakini ufahamu tu hii pia ni hit iliyofichwa. Kwa nchini Nigeria nina kazi mbili ambazo zimetoka kwa mwaka huu na zinapatikana kwenye album mbili tofauti. Kazi ya kwanza ni Big 7 ya Burna Boy. Mimi mwenyewe kama fan wa muziki mzuri, fan wa msanii Burna Boy, niliamini ya kuwa Burna Boy mwenyewe kujiaminia Big 7 kutoka kama lead single kabla ya album yake kutoka I Told Them basi alikuwa anaamini kabisa maybe itakuwa ni kama Last Last, kwa sababu jamaa anajiamini sana upande wa kuachia kazi kama solo bila kumshirikisha msanii fulani, kwa kuamini kuwa kwa ukubwa wake kusold out arenas na streams kukimbiza kiulimwengu, basi mapokezi itakuwa ni makubwa tu, na aliaminia mpaka kumpa mamlaka Ben Boom kuhusu upande wa direction, kwa direct kazi hiyo. Mapokezi yake yajawa makubwa sana. Sawa, ina miezi takriban miwili, watazamaji zaidi ya milioni 12, lakini tufahamu ya kuwa ni kazi ambayo haijaenda makilometa kama vile ambavyo Love Damini na Last Last ilivyotoka na kuipa push pakubwa album husika, lakini pia hata kwenye tours kuwa anthem ambayo ilikuwa na mapokezi makubwa sana. Sawa, zilitoka Sitting on Top of the World, ikatoka remix akiwa na 21 Savage, ikafuatia Big 7, lakini sasa kwenye tracks 15 za I Told Them hit ambayo kwa sasa inazingatiwa si Big 7, si Sitting on Top of the World, ni City Boy. So sometimes kile ambacho mtazamo wa wasanii kwa kazi zao ambazo wanakuwa wamezitayarisha, yani zile comparison, wanaamini kabisa kazi inaweza ikatembea, mapokezi yakawa ni tofauti kabisa, yani kazi ambayo maybe hata Burna Boy alikuwa hajaitegemea kama City Boy inaweza kuwa na mwitikio mkubwa kama hivi, imekuwa ni tofauti, na ndio kazi ambayo naweza nikasema watu wengi sana wanaizingatia kuliko hata Big 7 ambayo ni miongoni mwa kazi bora, na mimi nahitaji kama hit kwa mwaka 2023 ambayo imefichwa. Kazi ya mwisho ni Fear. Wiki tunaipata video kutokea kwenye library ama album ya msanii Bwana Davido. Ni album ya Timeless ambayo imetoka mwezi March mwaka 2023. Kazi hii ukiniambia kati ya Unavailable, lakini kazi ya Fear happy ilipaswa kutoka kama lead single, nitakwambia Fear. Fear ni kazi kali sana. Huyu jamaa ametumia utulivu mkubwa sana, ama piano yenye fusion ya Afrobeat, utulivu mkubwa sana wa production, lakini pia sound ya muziki ambao ametupatia Davido kusimama yeye kama yeye bila kumshirikisha msanii fulani. Lakini naweza nikasema ilitengenezwa katika mazingira ambayo Davido alikuwa anamaanisha ukubwa wa muziki wake, ukizingatia kuwa yupo kwenye wasiwasi mkubwa sana kwa sababu A-list artists kama Wizkid, Burna Boy kupitia album zao I Told Them, unaona, I Love Dami, Twice as Tall, More Love Less Ego, Made in Lagos zimekuwa na mileage kubwa sana kwenye tuzo za Grammy, ushiriki wa wasanii hao kwenye matamasha makubwa, ku sold out arenas na kadhalika. So Davido akaamua kuipa push Unavailable. Saa imekuwa na mapokezi makubwa sana, lakini naamini Feel kama ndio ingekuwa kazi ya kwanza kwenye Timeless album kuipa push kama lead single, tungekuwa tunazungumza kitu kingine. Anyway, wiki hii anaachia video hii kazi na maybe inaweza ikamrudisha kwa nguvu kubwa sana, kwa sababu bado ana deni kubwa sana kwa album hii ya tracks zaidi ya 10, lakini video ni ya kazi moja tu ya Unavailable ambayo ipo na Musa Keys. So anadaiwa kazi nyingi tu ambazo zinabidi zipate push kwa video and Fear. Naamini kabisa ukitazama kama audio ina watazamaji zaidi ya milioni 9, so unaweza ukaona kabisa kwamba kazi ilikuwa inahitajika pakubwa kuliko vile ambavyo msanii mwenyewe ambavyo alikuwa nadhani. Tusubiri kuona, lakini ufahamu tu Fear ni miongoni mwa kazi ambayo haijazingatiwa kwa ukubwa wake licha kuwa ni hit kwa mwaka huu 2023. Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.